Karibu sana. Tunazungumza hapa kuhusiana na utiaji saini wa mikataba mitatu ya bandari iliyofanyika katika uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam jana. Mengi yalijiri na tutakufahamisha na kukujuza pia, ikiwemo Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza pia kufuatia hilo na maafikiano ambayo waliyafikia. Na hapa studioni tunao wachambuzi kulizungumzia hili kwa kina. Tunaye hapa Said Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Said.
Asante, nashukuru.
Tunaye pia Ali Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Ali.
Shukrani sana.
Lakini kabla ya kujikita zaidi, pengine tujikumbushe kuhusiana na mikataba mitatu ambayo ilisainiwa. Alizungumza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania kuhusiana na mikataba hiyo.
Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza mkakati wa serikali wa kuimarisha shughuli za bandari ya Dar es Salaam, muda mfupi ujao utashuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Mkataba huo ni mkataba wa nchi mwenyeji, mkataba wa ukodishaji na uendeshaji wa gati 4 mpaka 7, lakini pia kutakuwa na sehemu ambayo gati namba 0 hadi 3 zitaendeshwa pamoja kati ya TPA na kampuni ya DP World kwa shughuli za kibiashara na shughuli zile za serikali. Naomba kusisitiza kwamba mikataba hii haihusishi eneo lote la bandari ya Dar es Salaam wala bandari nyingine za Tanzania. Mheshimiwa Rais, niongezee hapo pia kwamba kwa upande wa gati namba 8 mpaka 11 tayari tumeshaanza mchakato wa kumpata mwendeshaji mwingine, na kama kutakuwa kuna sifa ambazo tunaziona ni bora zaidi, basi itakuwa ni sehemu nyingine ambayo itaendeshwa na mwekezaji mwingine na wala sio DP World. Mheshimiwa Rais, katika mikataba hii mitatu niliyoitaja, serikali itakuwa inapata ada na tozo kutoka kampuni ya DP World ambazo zitaongeza mapato yake na kupunguza gharama za uendeshaji. Mheshimiwa Rais, hapo awali serikali imekuwa ikitumia takribani 90% ya mapato yote yanayokusanywa katika uendeshaji wa maeneo yaliyokodishwa na kubakia na 10% tu. Katika maana kwamba tumekuwa tukikusanya fedha katika kila shilingi 100 tunayokusanya, basi ili kutoa zile huduma tunatumia shilingi 90 na shilingi 10 tu ndio ambayo serikali imekuwa ikisave. Hivyo kutokana na mikataba hii, serikali itaweza kubakia na zaidi ya 60% ya mapato yote kutokana na gharama zote za uendeshaji kwenda kwa kampuni ya DP World. Naomba kurudia hapa Mheshimiwa Rais kwamba tutakuwa tukibaki na 60% ya mapato yote ya maeneo ambayo tunayakodisha.
Kuwaweka watu kwenye kochi.
Ni mkurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Plasduce Mbossa akizungumza kuhusiana na miongoni mwa maeneo ambayo mikataba hiyo iliyosainiwa imewekewa. Na tufahamu kwa kina pia kwanza kuhusiana na tathmini ya ipi mapendekezo ambayo yaliyotolewa awali. Tunafahamu kulikuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na maagizo haya ama makubaliano haya na kukawa na maoni, na tumeshuhudia miongoni yakifanyiwa kazi. Kwanza, tathmini yako ni ipi kutokana na mapendekezo yaliyotolewa na kufanyia kazi, tukianzia kwako Said?
Kwanza nasema kwamba labda tu pengine tushukuru kwamba serikali imekuwa wasikivu, kwa sababu ni kweli mjadala ulikuwa ni mpana sana na mambo mengi ya msingi yalizungumzwa katika hatua ya awali pale baada ya kwamba serikali ilipoweka wazi yale makubaliano ambayo ilikuwa imeingia baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Falme za Kiarabu ya ambayo ndo ya Qatar, ambayo ndo wanaosimamia haya masuala ya mkataba huu. Kwa kweli Watanzania walikuja na maoni mengi ya msingi kabisa ambayo yalikuwa yanalenga katika kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa ni sehemu ya mjadala na ni sehemu ya mchango wa kile ambacho serikali imekusudia kukifanya kwa maslahi mapana ya nchi yao. Kwa hiyo japokuwa kwamba namna ya Watanzania walivyouendea ule mjadala, waliuendea katika sura tofauti. Kuna wengine walionekana kana kwamba kama walikuwa wanapinga hivi, wengine walikuwa wanaonekana kama wanaunga mkono hivi, lakini wengine walikuwa wanaonekana kama wanatoa maoni hivi, lakini yote kwa yote wote walikuwa wanalenga kwamba kile ambacho kitakwenda kufanyika kiwe ni kitu ambacho kitakuwa kina maslahi mapana kwa ustawi na maendeleo ya taifa lao. Kwa hiyo kwa hatua hiyo waliofikia, ndio maana tunaweza tukasema kwamba ni wakati sasa pengine labda Watanzania wote kuona kwamba kila mmoja yale ambayo aliyaona na aliyoyafikiria yamepewa nafasi katika haya mikataba hii mitatu ambayo imesainiwa. Kwa hiyo imetoa picha ya kwamba sehemu kubwa ya yaliyokuwa yakijadiliwa yamesikilizwa na serikali, lakini pia yameweza kuonekana katika mikataba hii, na hii kwa kweli inaweza ikaanza kutoa matumaini na mwangaza mzuri katika hatua hii ya awali ya kile ambacho kinakusudia kwenda kufanyika. Kwa hiyo ni jambo ambalo binafsi naona kwamba bado liko katika hatua nzuri, ingawa bado linahitaji usimamizi mzuri katika siku zinazofuatia.
Sasa ni jambo ambalo awali lilizua mjadala mkubwa, likagawanya watu kwa makundi. Yapo makundi yaliyotangaza msimamo wao wazi wazi kwamba hawaungi mkono utekelezaji wa mkataba huo, lakini katika tukio la kushuhudia utiaji wa saini, tumeona baadhi ya viongozi wa makundi hayo ambayo awali walitangaza msimamo wao wazi kwamba hawaungi mkono mkataba huu wameshiriki katika zoezi hili. Hii inaweza ikatafsirika kwamba sasa wameridhika na maboresho yaliyofanyika.
Inawezekana ikawa ni hivyo, na ndio maana unaweza ukaona kwamba na wao kuwa ni sehemu ya wale ambao wameshuhudia sasa hatua hii ya mwisho ya makubaliano ama hatua hii ya kuingia mikataba hii mitatu ya utekelezaji. Maanake ni dhihirisho na uthibitisho kwamba sehemu ya yale ambayo walikuwa wakiyapigania yamefanyiwa kazi, na kwa kuwa yamefanyiwa kazi, basi na wao wameona kwamba sasa waungane pamoja na Watanzania wengine kwa jambo ambalo litakuwa lina maslahi na tija kwa Watanzania kwa ujumla wao. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona karibu kama watu wengi wamerudi sasa katika mstari mmoja, na kama ambavyo hata Mheshimiwa Rais alisema, hakuna mtu ambaye alipuuzwa. Karibu kila maoni yaliyotolewa kuanzia na wataalamu wa kisheria, kwa mfano Chama cha Wanasheria Tanganyika TLC, wadau wengine mbalimbali ambao TLS na wadau wengine mbalimbali ambao nao pia walichangia katika mjadala huu, viongozi wa dini, asasi za kiraia, wananchi wenyewe wa kawaida, karibu kila kundi lilipata nafasi ya kusikilizwa na yale ambayo walikuwa wanaona ya msingi katika hili yamefanyiwa kazi.
TLS.
Kwa hiyo nadhani imewarudisha Watanzania katika mstari mmoja sasa katika kuliendea jambo hili.
Naam.
Kwa upande wa uchumi, ni ipi tathmini yako pia kutokana na makubaliano haya?
Unajua changamoto Hilda ilianza wakati ambako imetoka ile memorandum of understanding, ile kama hati ya makubaliano. Sasa wakati imekuwa ikionekana ile huko mitandaoni, changamoto ambayo ilikuwa ikionekana kiuchumi ambayo wengi tulikuwa tunajiuliza, mosi ni rate of return, ile rejea ambayo wanakwenda kuipata hawa wawekezaji. Wakati tunaiangalia ile hati tukawa tunajiuliza kwamba rejea hii itakaa kwenye mfumo aina gani, lakini pia swala la ukomo huo hilo pia ni moja kati ya kitu ambacho pia tulikuwa tukikiangalia kwa ukubwa, lakini unaweza ukaangalia swala la key performance indicator, hizi indicators zitakuwa zinaangaliwa kila baada ya muda gani. Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo pia vyote viliweza kuguswa siku ya jana. Na ukiangalia mimi tangu siku za mwanzo nimekuwa nikisema kwamba uwekezaji kwenye bandari si tatizo, si tatizo, ila uwekezaji wa aina gani ndicho kitu ambacho labda wengi wangeweza kukihoji, lakini uwekezaji kwenye bandari ni kitu muhimu kwa sababu bandari zinaendeshwa kiushindani sasa hivi, na kumbuka kuna nchi wateja, lakini pia kuna nchi shindani. Zote hizi zinategemea uwepo wa hizi bandari. Sasa inapotokea hauendeshi kwa ufanisi, yawezekana wakaja wenzako ambao wanaziendesha wao kiufanisi wakawachukua wale wawekezaji wenu. Unaweza kukumbuka wakati fulani hapa Djibouti walikacha kuitumia bandari ya Mombasa, wakataka kutumia wawekezaji wengine. Sasa ukijiuliza tu kwamba wanataka kuwekeza wenyewe kwenye depot zao, wanataka kuachana na bandari ya Mombasa, picha unayoipata ni kwamba ni biashara fulani iko very competitive. Usipowekeza kwa mabavu unaweza usiipate nafasi ya kunufaika. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tukioji ndivyo hivyo, uwepo wa ajira, dhana local content, watu wa ndani watanufaika vipi, lakini wafanyakazi ambao wamekuwepo ajira zao zitakuwa vipi. Ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tukihoji sana kupitia kwenye ile memorandum of understanding ambayo tulikuwa tukiiona ikirotate kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo nafikiri hii imekuwa nzuri, imeclarify sasa zile doubt zote ambazo tulikuwa tuko nazo, japo pia kuna mengine ambayo tunaweza tukaendelea kuyaangazia kwa ukubwa.
Swala la miaka ama ukomo ni miongoni mwa mengine mengi na limetolewa ufafanuzi hapo, ikiwemo mkataba ukiwa na ukomo wa miaka 30, lakini utendaji pia wa kazi za DP World ukiwa utakuwa utapimwa baada ya miaka 5. Lakini sambamba na hilo, serikali pia inayo haki ama itakuwa na haki ya kujiondoa kwenye mkataba pale ambapo itakapoona kuna haja ya kufanya hivyo. Hasa katika swala hili la muda na namna pia ya masuala ambapo yatakuwa yanafuatiliwa, Kiuchumi unadhani litanufaisha vipi pia taifa letu katika hili?
Kubwa zaidi ni ufuatiliaji, Hilda, kwa sababu unajua mara nyingi mikataba hii hasa ya muda mrefu ambao ukiangalia hata dhana project management jinsi ambavyo imekaa, mara nyingi ni usimamizi wa kufuatilia mara kwa mara. Tena swala la kufanya zile tunaita real time auditing ni kitu muhimu sana, kufuatilia mara kwa mara jinsi ambavyo hatua zimekuwa zikienda na tujue kwamba baada ya muda fulani zile ratio za kwenye, unajua kwenye fedha na usimamizi wake tuna ratio mbalimbali ambazo huwa tunazitumia. Sasa ni vyema tukawa tunajua kwamba uwiano huu umekaa katika mfumo aina gani, manufaa yake tunayapata kwa kiasi gani. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho tunapaswa kukiangalia kwa makini ni huu ufuatiliaji. By the way, kuhusu muda sidhani kama inakuwa ni hoja wakati mwingine. Unajua mimi nashangaa sana tunawekeza, sifananishi, sisemi ni uwekezaji unaofanana, tunawekeza kwenye hati fungani wakati mwingine inafika miaka 25, wakati mwingine inakwenda zaidi ya hapo. Sisemi ni aina uwekezaji unaofanana, lakini mara nyingi uwekezaji wa project kubwa kama hizi huwa zinakwenda muda mrefu. Hilo hatulikatai. Muhimu ni kuangalia, je, kwa muda huu bandari hii inakwenda kuzileta tija za aina gani? Maendeleo ya hizi gati inapaswa kuendana na ukuaji wa viwanda. Unajua bandari isiishie tu kuwa ni eneo la kupakia na kupakua mizigo, inapaswa kuwa ni special economic zone, na ndilo eneo ambalo ukiangalia tu unaweza ukalenga kumleta mwekezaji, uigeuze iwe ni special economic zone. Sasa kama tunawekeza kwa muda huu, tuangalie pia maendeleo ya viwanda yatakuwaje, watu watanufaika vipi. Na moja kati ya kitu ambacho nimesikia kimezungumzwa siku ya jana, yule moja kati ya nadhani ndio kiongozi sahihi kabisa aliainisha kwamba hata bidhaa ambazo zitakuwa zikienda zitakuwa zinafanywa branding na packaging ambayo inahusu zaidi Tanzania.
CEO wa DP World.
So nafikiri kama tunalenga hayo, utekelezaji wake ni muhimu. Natamani tutoke kwenye majadiliano tuone sasa, je, utekelezaji unakwenda vipi, kwa sababu tumeshajadili sana, tuone uwekezaji unakuwaje, utekelezaji.
Sawa sawa. Na hapo hapo kwenye utekelezaji, Msonga, wananchi wameandaliwa vipi? Kwa sababu anapokuja mwekezaji mpya kama hivi kutakuwa na mabadiliko kadhaa. Kutakuwa na mabadiliko ambayo yataonekana na kwa namna moja ama nyingine yanaweza yakawaathiri watumiaji ambao shughuli zao za kila siku ni kusafirisha, kupokea mizigo na vitu kama hivyo. Ilitokea hivi karibuni kwenye bandari ya Malindi wakati ambapo bandari ile alikabidhiwa mwekezaji African Global Logistic AGL ya Ufaransa. Mwekezaji alivyoanza shughuli zake pale, tukashuhudia ongezeko la gharama za kulipia mizigo. Mzigo ambao ulikuwa unalipiwa 56,000 kwa mfano, watu wakawa wanashangaa, anaambiwa alipie mzigo 240,000. Kukawa na mgogoro kidogo, vuta nkuvute. Chama cha ACT Wazalendo wakashauri mkataba ule uvunjwe, baadaye mazungumzo yakafanyika. Sasa hivi naona hali imetulia, lakini ili asitokee haya, wananchi wasipate taharuki za namna hiyo, unadhani wananchi wameandaliwa vya kutosha kupokea mabadiliko yatakayokuwepo?
Sasa huo ni wajibu wa serikali na nadhani katika hatua hii sasa, kwa kuwa tunakwenda katika hatua ya utekelezaji na ndio imeanza rasmi baada ya kusainiwa makubaliano haya, maanake sasa inatakiwa wahakikishe kila kilichomo katika haya makubaliano ama katika hii mikataba kinakwenda kufanyiwa kazi. Na kiukweli kama ulivyosema, eneo la kwamba watu wananufaikaje na huu uwekezaji ambao sasa unaanza kufanyika katika hatua za kiutekelezaji ni muhimu mno, kwa sababu bandari hii ni ya kwetu sisi kama Watanzania, na maana yake ni kwamba pamoja na kwamba tutakuwa na mwekezaji wa kigeni ambaye atakuwa anasimamia shughuli za uendeshaji wa shughuli zote za bandari, lakini malengo ya msingi ni kuhakikisha kwamba wanufaika wawe ni sisi wenyewe wa Tanzania. Sasa hao wanufaika wako watu ambao amesema mwenzangu walikuwepo katika ajira, kwa mfano mamlaka yenyewe ya bandari ya Tanzania, ambao pia watatakiwa, inawezekana na wamepewa ruhusa kwamba wale watakaoamua kuhamia kwa mwekezaji na kufanya naye kazi wanaruhusiwa, na wale watakaoamua kubakia kwenye mamlaka manake watabakia. Kwa msingi huo ni kwamba hakutakuwa na athari hasi kwenye upande wa ajira za watumishi wa mamlaka ya bandari ya Tanzania TPA. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo lilikuwa linawaumiza kichwa Watanzania wengi kwamba namna gani ambayo hili jambo linaweza likatunufaisha ama lisitunufaishe. Lakini pia kuna mnyororo mrefu sana wa mawakala wanaojishughulisha na shughuli za forodha za upakuaji na upakiaji. Kuna mnyororo wa wafanyabiashara wenye vyombo vya usafirishaji, kwa mfano magari na kadhalika, ambao hawa wote walikuwa wakifanya kazi moja kwa moja na mamlaka ya bandari Tanzania. Sasa ujio wa mwekezaji mpya manake ni lazima na wenyewe wawe katika mazingira.
Msonga, nazungumzia zaidi wateja. Kwa mfano mimi sasa ambaye Nimeagiza gari yangu nataka kwenda kuichukua pale bandarini.
Na gharama zikabadilika,
Gharama labda kuna wasiwasi kwamba gharama zinaweza zikabadilika.
kwa sababu uendeshaji pia unabaki kwa.
Kimsingi katika usimamiaji ambao serikali inatakiwa iufanyie kazi katika eneo hilo ambalo unalizungumzia ni kwamba ni kwa sababu kwa maelezo ambayo yametolewa na mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania kwamba mwekezaji atakapokuja kufanya, kwanza moja, atafanya maboresho ya kiteknolojia ya mazingira yenyewe ya utoaji wa huduma. Maanake tunatarajia kwamba badala ya gharama kuongezeka pengine zingepungua. Kwa nini tunasema zitapungua?
Ndio.
Kwa sababu kama muda wa utoaji huduma kwa mfano ilikuwa ili bidhaa yako iweze kuingia bandarini na kusafirishwa ama kufika bandarini na kutoka itachukua siku 3. Ikifikia sehemu inachukua siku 2 ama siku 1. Maanake kwamba kuna gharama za ziada ambazo zilikuwa zinachajiwa kutokana na muda wa mzigo wako kuhudumiwa katika eneo la bandari zitapungua. Kwa hiyo matarajio ni kwamba si gharama kuongezeka isipokuwa gharama kupungua. Na anayepaswa kulisimamia hilo ni TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, kwa sababu itakuwa ikifanya kazi bega kwa bega na mwekezaji kuhakikisha kwamba hao wanaoitumia bandari ya Dar es Salaam basi waitumie kwa gharama nafuu zaidi kuliko vile ambavyo walikuwa wakitumia huko nyuma ambako ilikuwa inawachukua muda mrefu zaidi. Tumeambiwa siku 30 kwa mfano mzigo kutoa Mashariki ya Kati mpaka kuja kuifikisha hapa katika bandari yetu, lakini sasa hivi wanategemea itakuwa ni nusu ya muda huo, kwa maana ya siku 15. Kwa msingi huo, ina maana kama kutakuwa kulikuwa kuna gharama za ziada kutokana na ongezeko la idadi ya siku, maanake litakwenda kupunguza gharama kwa mteja wa kawaida ambaye anakwenda kuitumia hiyo bandari kutokana na maboresho ambayo yatakayofanywa na mwekezaji ambaye atakuwa anasimamiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA.
Sawa sawa.
Naam, Msonga, asante kwa hilo. Tusikie pia kile alichokisema Rais Samia Suluhu Hassan katika hafla hiyo ya utiaji saini mkataba wa bandari.
Pongezi maalum kwa wataalamu wetu walioendesha mchakato wa majadiliano kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa weledi na kwa uzalendo mkubwa mpaka kufikia hapa tulipo leo. Bila shaka haikuwa kazi rahisi, kwani kama ilivyo katika majadiliano yoyote huwa kuna mabishano ya nipe nikupe mpaka kupatikana muafaka. Tunaipongeza sana timu yetu ya majadiliano na kila aliyechangia kwa njia moja au nyingine katika kuyafikia makubaliano haya. Serikali kwa upande wake ilisikiliza michango na maoni mbalimbali yaliyotolewa na Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, vyama vya siasa, asasi za kiraia, wanaharakati huru, vyombo vya habari na pia tuliangalia maoni katika mitandao ya kijamii. Tumewasikiliza viongozi wetu wa dini na baadhi ya viongozi wetu wastaafu. Tumefuatilia kwa karibu sana hoja za waheshimiwa wabunge wakati wa kujadili na kupitisha azimio la Bunge la kuridhia makubaliano ya awali ya ushirikiano katika uendelezaji wa bandari kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mamlaka ya Dubai. Na tulipokea ushauri wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Naweza kusema kwamba kwa uhakika hakuna kundi ama sauti ambayo haikusikilizwa ama ilipuuzwa. Serikali tuliunda jopo la wataalamu, lakini pia wanasiasa, wanasheria, waangalie hoja zote zilizotolewa na watuambie ipi ingie kwenye mikataba, ipi haina mashiko kwenye mikataba. Na kazi hiyo ilifanywa vizuri sana na ndiyo ilikuwa inputs kwa kamati ya majadiliano wamepewa. Lakini baadhi ya wale waliofanya uchambuzi ule kutoka sekta binafsi, wale wabobezi wa mambo ya kodi, sheria, tuliwaingiza pia kwenye timu ya majadiliano. Kwa hiyo tulifanya uchambuzi wa kina. Kwa ujumla na kwa kipekee kabisa, niwashukuru Watanzania wote waliojitokeza kutoa maoni au maoni yao juu ya mchakato huu na kutuwezesha kupata nyenzo au hoja za kuzingatiwa kwa umakini katika majadiliano yaliyofanywa. Ndugu zangu, linapokuja jambo jipya au jambo geni, lazima kutakuwa na maoni tofauti, na ni haki yetu, ndiyo demokrasia yetu, wananchi wetu watoe maoni yao, na ni kazi ya serikali kubeba maoni na kuyafanyia kazi, nasi ndicho tulichokifanya. Sote Watanzania tunakubaliana kuwa tunayo changamoto pale bandarini.
Tunatofautiana tu juu ya namna ya kuzitatua. Wako wanaoamini sisi wenyewe bila mbia tungeweza kuzitatua. Ni mawazo mazuri ya kimapinduzi, lakini yako mbali na uhalisia. Na njia hiyo itatuchukua muda mrefu sana kufika. Wakati dunia inakwenda mbio, sisi tungekuwa bado tunasota. Isitoshe, tulishajaribu lakini hatukufanikiwa. Kwa hiyo mikataba hii imezingatia maoni yote yaliyotolewa kwa mtu mmoja mmoja na kupitia makundi mbalimbali ya kijamii, pamoja na sheria na taratibu zote za nchi yetu. Nataka niwahakikishie kuwa au niwape uhakika wa Tanzania wote kwamba maslahi mapana ya nchi yetu yamezingatiwa. Kwa mfano, amesema mkurugenzi hapa, hakuna atakayepoteza kazi, awe mwajiriwa wa bandari au hata wanaofanya kazi zao bandarini, wafanya biashara walioko bandarini, hakuna atakayepoteza kazi. Kutakuwa tu na kufuata mfumo fulani sasa katika kufanya kazi zetu ili viwango vile vikae sawa, tuendane na dunia.
Ni Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza katika hafla ya utiaji saini, akigusia namna ambavyo serikali imezingatia mapendekezo mbalimbali yaliyotolewa na wananchi na vyama, taasisi na maslahi na kuzingatia maslahi mazima pia ya nchi kwa ujumla. Na kimsingi amegusia pia mambo ambayo wameyazingatia hasa katika kufanikisha mkataba huu ambao umesainiwa. Tunapokamilisha, tulizungumzia swala la ufuatiliaji, lakini swala pia la watu katika mamlaka husika kuzingatia sasa na yale ambayo yamekubaliana waweze kufuatilia. Nini ambacho unaona kinatakiwa kusisitiziwa hasa katika kufikia yale malengo ambayo yanatarajiwa?
Hilda, mara nyingi kwenye situation kama hii lazima ije kampuni, haitakwenda hivi hivi. Kuna kampuni itakwenda kuundwa, hiyo ndio ambayo itatumika kusimamia shughuli zote ambazo zinaendelea. Sasa kampuni hii muundo wake inabidi ulete zile tija za kimaslahi kwa wananchi na nchi kwa ujumla, na nafikiri muundo wa kampuni hii ulenge kabisa kwenye ule uendelezaji wa yale yote ambayo yameainishwa, kwa sababu baada ya kuwa mnatengeneza HGA, Host Government Agreement, inakuwa imefanyika, lazima baadaye iundwe hiyo kampuni. Na unaweza kuona hata mkurugenzi alizungumza, mkurugenzi wa TPA, kwamba kampuni hii bega kwa bega sasa itafanya kazi kuona namna gani wananchi wanaweza kunufaika, lakini pia nchi kwa ujumla iweze kunufaika. Lakini pia kubwa zaidi ni eneo la mapato, tunapaswa kuliangalia sana, ili 60% ya mapato inabidi isimamiwe vizuri ipasavyo ili iweze kunufaisha kutokea ndani. Na nadhani kama tunawekeza zaidi huko tunaweza kunufaika kwa tija zaidi, japo tunapaswa kuangalia pia na ushindani. Wateja tuliokuwa tunahudumia tusiwapoteze kwa urahisi, tuone namna gani pia tunaendelea kuwa accommodate ili iwe rahisi sisi kunufaika. Kwa hiyo kampuni ambayo itakuja kuundwa tuangalie sasa faida zake zinakuja kwa mfumo gani. Hapo mkazo uangaliwe zaidi kwenye hiyo taasisi inayokuja.
Na kwako Said.
Kimsingi ni kweli inapaswa usimamizi uwe ni madhubuti sana, kwa sababu ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kuna mazingira ambayo tumetoka na tumeshaona tulikuwa tunakosea wapi, tunabaki nyuma katika maeneo gani, lakini kwa sababu tumepata mbia ambaye tunaweza tukashirikiana naye kwa namna moja ama nyingine kufanya maboresho, basi lazima ya maboresho yasimamiwe kikamilifu ili yaweze kuwa na tija kwa ustawi na maendeleo ya Watanzania, kwa maana ya kwamba hivi sasa ni kama tumefungua ukurasa wa fursa mpya, kwa maana ya kwamba kama kutakuwa kuna ufanisi mkubwa katika eneo la bandari, hasa utoaji wa huduma za bandari, maana yake ni kwamba kutakuwa kuna wigo mpana zaidi wa utoaji wa huduma ambao utakwenda hata nje ya mazingira yenyewe ya bandari, kwa sababu huo mzigo unaokuja kushuka pale ama utakaotakiwa kwenda kupandiwa pale, maana yake kwamba kuna mahali utatokea ama kuna mahali utatakiwa uende. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna mnyororo mwingine mpana zaidi ambao unakwenda kufunguka. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali kwa upande mmoja, lakini hata sisi wananchi wa kawaida kuzichangamkia hizo fursa wakati utakapofikia wa kuweza kuona kwamba ni namna gani na sisi tutakuwa ni sehemu ya kushiriki kupitia makampuni mbalimbali ya Watanzania ambao wataenda kufanya kazi kwa kushirikiana na kampuni itakayoanzishwa ambayo itakuwa ni ya mbia pamoja na TPA, ya ubia pamoja na TPA, ili na wao pia waweze kutanua ule wigo wao wa kuweza kunufaika. Kwa hiyo ni muhimu serikali kama mwangalizi wa hayo yote yanayofanyika aendelee kuwaelimisha Watanzania walitizame hili jambo kama fursa zaidi, kwa sababu linaweza likawa lina manufaa zaidi kwao.
Naam, shukran sana Said Msonga, asante pia Ali Mkimo, na shukuru kwa uchambuzi huu wa kina ambao umetupatia.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Bado yapo mengi na tunaendelea nawe katika Morning Trumpet.